Mtazamaji, tuachane na kauli yake Rais Kenyatta na moja kwa moja tuangazie ufadhili wa benki ya Equity. Ni kwa wakfu wa benki ya Equity imetoa ufadhili wa vifaa vya kukabiliana na janga la Corona katika hospitali ya St. Damiano katika kaunti hii ya Bungoma mapema leo. Ni dhahiri kuwa mgeni njoo mwenyeji apone. Kauli hii iliweza kudhihirika kwenye hospitali ya St. Damiano katika kaunti ya Bungoma baada ya benki ya Equity kutoa ufadhili wa vifaa vya kukabiliana na janga la Corona. Ni shughuli iliyofanikishwa na afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity ambaye pia ni mwenyekiti wa jopo maalum la kukabiliana na Corona nchini, Daktari James Mwangi, ambaye amesema kuwa benki ya Equity inatoa msaada huo kwa lengo la kupambana na Corona nchini.
Of Equity Group Foundation, which is really committed on behalf of Equity Group to really lead the country from a private sector perspective in the fight against COVID-19. COVID-19 is not just a health crisis, it has become an economic crisis. It has robbed our brothers and sisters their jobs, it has robbed families' livelihoods, and it has brought desperation in the country. And as a result, we felt that as an institution that has been created by the Kenyan people, this was our time to show our gratitude and lead war against this challenge.
Afisa huyo mtendaji wa benki ya Equity ameitaka kila mmoja kuzingatia masharti za kukabili Corona nchini.
So the best thing is to protect our people, to ensure they don't. And I've been told repeatedly by the doctors, this is an easy disease to defeat because it has no legs. It can't walk from one place to the other. It requires a carrier. Each of us must reject to be the carrier of virus. And if we all reject, and it's simple, wash your hands, sanitize your hands, ensure the environment around you is clean. Don't keep on touching services, and if you touch, don't touch your face before you have cleansed your hands and sanitized. Wear your mask, particularly if you are in public, unless you are socially distanced like the way I am and I'm in an open place.
Kama hakikisho, Bwana Mwangi amesema kuwa benki ya Equity itaendelea kutoa ufadhili huo wa vifaa maalum vya kupambana na janga la Corona kwa wauguzi na madaktari mbalimbali nchini na kwenye hospitali mbalimbali kwa mwaka moja na nusu.
And together with the county hospitals, we start the race again with the lessons we have learned, and set ourselves a goal of defeating COVID for within the next 18 months. Our role as Equity Group and Equity and Kenya COVID-19 Fund Board will be to supply both 60 faith-based hospitals and the county hospitals and national hospitals with PPEs for 1.5 years. And the role of the hospital.
Aidha, waziri wa afya katika kaunti ya Bungoma Anthony Walela ameshukuru benki ya Equity kwa ufadhili huo, akisema kuwa itasaidia serikali kwenye shughuli ya kukabiliana na janga la Corona.
It's not the first time Equity is coming to assist Bungoma County. We have had within our county referral hospital and Webuye Hospital, we received a donation of the PPEs last year, and we are thankful we have been able to put them into good use. Lugulu Mission Hospital has also been able to receive, and today we are here at St. Damiano, and we are happy. It has been able to help quite a number of people within this region. And this donation here will go a long way to assisting. I'm hopeful that the next time you come here, we'll be able to see a big building coming up where it will be able to assist people.
Dira ya Tandao, la kwangu jina ni Faith Jepchirchir. Mtazamaji, ni hongera kwa benki ya Equity na hafla sawia iliweza kushuhudiwa katika hospitali ya Lugulu katika eneo bunge la Webuye, huku mwenzangu Arista Kazanyonyi akitueleza taswira kamili yaliyojiri katika eneo hilo.
Afisa mkuu mtendaji wa benki ya Equity amesema kuwa watazidi kupeana vifaa vya kudhibiti ugonjwa wa Corona kwenye hospitali ya Lugulu.
So I'm here to seek the support of Lugulu Mission Hospital to help us in fighting COVID-19. Our commitment is to supply Lugulu Mission Hospital with PPEs for the next 18 months. And we'll continue to supply the county hospital designated to fight COVID for the next 18 months. That in extraordinary times, we do extraordinary things. If wearing a mask is extraordinary, there is justification because we are living extraordinary times.
Huku akisema kuwa COVID-19 imeathiri uchumi wa nchi pakubwa. Hivyo basi kwa miezi 18 ijayo, hospitali ya misheni ya Lugulu itaweza kupata vifaa zaidi vya kujikinga na ugonjwa huo.
I have seen how much we have been put out of course as a development of this country. I've seen 32% of my customers not being able to make it to pay their loans, and I've had to give them repayment breaks of up to 3 years.
Afisa mkuu wa Wizara ya Afya katika kaunti ya Bungoma akitaka wakazi kuzidi kutilia maanani masharti ya kupigana na ugonjwa wa Corona.
We want to encourage still people of Bungoma to observe the MOH COVID rules. Let us wear masks, let us wash our hands, and especially when we handle money. The money, once we handle money and many other things, of course, money is just one of them. Let us wash our hands with soap and let us use sanitizers whenever it is very necessary, so that we can together try to mitigate the effects of the COVID-19 pandemic in our county.
Aris Wanyonyi, Runinga ya Tandao, kutoka Lugulu, eneo bunge la Webuye Magharibi, Bungoma.
Asante sana mwandishi wetu Aris kwa kuweza kutueleza yaliyojiri katika eneo la Lugulu. Na mtazamaji, basi ni ufadhili wa benki ya Equity ambayo inaendelea kutoa kwa minajili ya kukabiliana na janga la COVID-19.